Desemba nchi yetu ya Tanzania wakati ule inaitwa Tanganyika ilipata uhuru na leo imetimiza miaka 60. Desturi za nchi yetu watu wanakifikisha miaka 60 maana yake wanastaafu. Kwa hiyo leo ingelikuwa nchi yetu ni mtu, ilikuwa ni siku yake ya kustaafu. Mtu akistaafu ofisini maana yake anaingizwa mtu mwingine. Kwa hiyo nchi kama inastaafu maana yake nchi nyingine inazaliwa leo. Kama nchi imefikisha miaka 60, kwa desturi za nchi yetu mtu akifikisha miaka 60 anastaafu. Na mtu akistaafu ofisini maana yake tunaajiri mtu mwingine. Tunamshukuru Mungu kwa wazee wetu na baba zetu ambao walikuwepo miaka hiyo 60 waliofanya walichokifanya. Lakini nikwambie, Mungu aliyekupa uhai wakati nchi hii inaanza upya leo, maana yake kuna portion yako kwenye nchi hii kwa upya tena. Ni Biblia inasema all things are working together. Yaani maana yake vitu vyote vinafanya kazi kwa pamoja, pamoja na Mungu ili kuwapatia mema wale wampendao Mungu. All things are working together for good for them that love God, for them that are called according to his purpose. Kiswahili chake anasema mambo yote yanafanya kazi kwa pamoja katika kutupatia mema. Maana yake nchi hii inafanya kazi. Watu wapo na wanafanya kazi, lakini nchi kama nchi na yenyewe inafanya kazi. Tanzania inatambulika kwa mipaka yake ya ardhi. Ukienda Ikulu kuna hati ya ardhi ya Tanzania iliyochora mipaka yake. Ardhi inafanya kazi, na ndio maana wasomaji wa Biblia wanajua kwamba kuna wakati Mungu aliwaambia wana wa Israeli, kila baada ya miaka 7 mtaiacha ardhi ipumzike. Maana yake ardhi na yenyewe inafanya kazi. Na nitakueleza moja ya sababu kwa nini wana wa Israel walienda utumwani. Walienda utumwani kipindi kile cha Danieli. Moja ya sababu kwa nini wana wa Israel walipelekwa utumwani kipindi kile cha Yeremia. Yeremia alitabiri. Yeremia alipotabiri, Nebukadneza akaja akawachukua wana wa Israel kama watumwa, akawapeleka nchi ya Babiloni. Ndio hao kina Danieli. So wakati Yeremia anatabiri, wakati anatabiri juu ya wana wa Israel kupelekwa utumwani, kipindi kile kina Danieli walikuwa ni vijana wadogo, wakati Yeremia ni mtu mzima wakati anatabiri. So walipopelekwa kule, walipelekwa, moja ya sababu kwa nini walipelekwa ni kwa sababu walifanya kazi kupitiliza. Waliifanyisha kazi sana ardhi na ardhi haikupata kupumzika. Kwa hiyo Mungu alisema nawapeleka ili kuipumzisha ardhi. Kwa hiyo kina Yeremia au kina Danieli au taifa la Israel hawakupelekwa tu utumwani Babiloni kwa sababu walikuwa wamemkosea Mungu. No, walipelekwa utumwani Babiloni kwa sababu God wanted to rest the country. Miaka 60 ya mtu kwa desturi ya nchi yetu anastaafu. Manake today begins the rest of our nation. Mtu akistaafu manake amefanya kazi, amelitumikia taifa vya kutosha, sasa anastaafu. So manake in one way or the other, nchi hii yetu tarehe ya leo, tangu jana usiku saa 6, tarehe ya leo maana yake nini? Nchi inastaafu na mtu mwingine anazaliwa, nchi nyingine inaingizwa kazini. Two things are happening at once. Hapo hapo nchi inastaafu, hapo hapo nchi inaingizwa kazini.
Kwenye ulimwengu huu wa imani ya Kikristo, vitu havitokei kwenye maisha yako kwa sababu unatia huruma. Vitu vinatokea kwenye maisha yako kulingana na level yako ya mafunuo. Things will happen to you according to the level of your revelations. Hello? Unanisikia ninachokisema? Ufunuo. Ufunuo. Revelation ndio breakthrough ya Mkristo yoyote. Na ndio maana Paulo anaomba, anasema kwenye kitabu cha Waefeso, Waefeso sura ile ya kwanza mstari kuanzia wa 15, anawaambia tangu siku ile niliposikia habari ya imani yenu. Waefeso anasema tangu siku ile niliposikia habari ya imani yenu siachi kuomba. Now huyu ni mtume, ni baba yao katika imani, amesikia habari ya imani yao. Na sisi wote tunajua kwamba mambo yote yanawezekana tu kwake yeye aaminie. Kwa kama watu hawa wana imani, maana yake vitu kwao vinawezekana. Lakini Paulo anawaambia imani peke yake haitoshi. Najua walikwambia ukiamini tu unapokea. Wacha nikwambie, imani peke yake haitoshi. Paulo anatuambia tangu niliposikia habari ya imani yenu siachi kuwaombea. Why do you pray for the people who already have faith? Kwa nini uwaombee? Anawaombea, anasema hivi, ninawaombea ili Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo